Hadi mimi shangazi yake kaniibia kiboko. Kiboko huyu mwana. Tafanyaje mie tena jamani, takuja kumwambia nini mimi mume wangu? Sasa naona ananitafuta kwenye simu. Do.
Jipu jipu limenivimba jipu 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 hebu tumbuka jipu.
Katika wanaume wewe mwanaume una jipya. Hivi ni kuheshimu wewe? Kwanza mwanaume hauna pesa. Hiyo heshima inatoka wapi?
Hivi ile jeuri yote atakuwa amepata wapi huyu? Mbona hapo mwanzo hakuwa hivyo? Sasa hivi amebadilika sana mke wangu. Hapa kutakuwa kuna jambo. Naamini Mungu yupo, atanionyesha kila kitu.
Mke wangu. Mke wangu.
Shida nini?
Kama umekereka kwa maneno ya jana, nakuomba nisamehe mke wangu. Na kuhusu hiyo nguo kuvaa, mimi naomba tuendelee kuvaa. Kwa sababu sitaki mimi nawe tugombane mke wangu. Nakupenda, tambua mimi nawe tumetoka mbali. Sipo tayari kukuacha hivi ninapokuangalia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa macho yangu mawili nimemuona kaingia chumba cha kwanza. Ehe. Sasa sikiliza, acha pupa. Tunaingia taratibu pale nyumbani kwao, wajue sisi rafiki yetu, lakini tukitoka naye pale lazima tukamfanyia unyama kwa sababu huyu dogo kashazoea. Sasa hizi mzee.
Salama.
Shikamoo mzee.
Marahaba, habari zenu?
Mzee, samahani, kuna kijana ameingia humu ndani, sijui kama ni mwanao, ametupora begi yetu ambayo ina vitu vyetu vya kazi, begi ya pinki.
Mnasemaje?
Kwa hiyo sijajua kama ni mjukuu wako au mwanao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji ile begi yetu ambayo ameingia nayo humu ndani.
Amewapora.
Alafu isitoshe mzee, unajua sisi wote ni vijana, umeona tunategemeana. Kwa hiyo kwa hivi anavyotufanyia sisi hatutapenda. Umeona bwana. Kwa sababu hajui vile vitu vyetu sisi vina thamani gani kwetu sisi.
Niambie.
Kwa tuna shida naye, tunahitaji begi letu kwa sababu kuna vitu vyetu vya kazi.
Na kama ni kazi vijana, mbona kuna kazi nyingi za kufanya, kwa nini mpaka aibe? Lengo letu sisi tuangalie mipango tunafanyaje, tumsaidie hata kazi.
Alafu
Sko. Sko. Njoo.
Isikose mke wangu, tunapozidi kukaa hivi ndani bila kuongea, kikweli mimi roho yangu inaniuma. Nadhani mimi sifurahii kama binadamu wenzangu. Kama kuna kosa mimi naomba nisamehe.
Kwa hiyo ina maana nakutegesha sikio langu hapa nikajua kama kuna jambo la maana unalotaka kuniambia unaniambia huo upumbavu wako.
No mke wangu, sio pumbavu. Hii ni kujenga ndoa yetu. Tambua wazi kwamba tukigombana ni ibilisi tunamleta. Kikweli toka jana nilivyokuwazana na yeye, sikuwa hata na nguvu ya kwenda kazini. Na ndio maana leo nimeamua nikae hapa na nizungumze na wewe, mradi yaishe.
Jipu jipu hebu tumbuka jipu.
Tupatie ile begi yetu.
Begi gani babu?
Sikiliza kijana. Sawa.
Hichi tumekuja hapa kiustaarabu kabisa. Na unaona kabisa hizi jasho zinatiririka kwa sababu ya kukufukuza wewe. Sawa? Tusikuchoshe, tusichoshane. Naomba utupatie begi letu.
Sko, kama umechukua begi lao, wapi?
Tena ipo.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya bwana.
Tumeupata mzigo wetu.
Haya. Unajua haya ni mambo madogo. Sisi tulikuwa hatuna ugomvi naye kabisa besti yetu. Alafu isitoshe hizi kazi sio kazi za kufanya ndugu yangu. Kama una shida ya issue yoyote kuhusu mishemishe ili maisha yaende, wewe unafunguka tu tunafanya kazi, lakini sio wizi mwanangu, wizi haufai. Utakuja kufa muda sio wako.
Asa wewe eti unakaa hapo unaniomba wewe msamaha, msamaha, msamaha sio kwambe mahakamani huko. Unakuja kuniomba mimi msamaha. Unanipigia makelele hapa, yaani unaacha kwenda kutafuta pesa mwanaume mzima, mida kama wewe umekaa tu hapo umejilalisha tu. Unaacha kwenda kazini kwenda kutafuta hela, unakaa unanipigia makelele. Aya, nimekusamehe sasa. Mguu hapa sasa hivi kwa nini?
Babu vipi? Sko.
Hali imekuwa
Sko vipi rafiki yangu?
Brown.
Ndio Sko.
Mwanangu kuna wajinga fulani au sio bwana? Iliwakwala au sio bwana?
Ndio.
Sasa katika kuwakwala mimi nikakimbia au sio bwana?
Ndio.
Nikakimbia hadi huko Mboya au sio bwana? Kuja huku si ndo wakaniibukia hadi huku. Sasa babu wamekuja hapa mnitoa vizuri tu au sio bwana?
Alafu kuanzia hivi sasa ameshakuwa rafiki yetu.
Wewe rafiki yetu kabisa.
Haya.
Nashukuru sana kwa mzigo wetu.
Haya kwa heri.
Yaani mwanangu ukiwa na issue yoyote.
Basi mzee, asante.
Haya bwana.
Sisi huyo ni kijana wetu kuanzia sasa hivi.
Mzee bwana tuko pamoja bwana. Haina shida.
Babu bwana atoe basi.
Haya watoe.
Mimi nikajua ile marafiki au sio bwana? Kufika ile mitaa kati bwana, da mwanangu ameniotea mwanangu. Ameniotea mwanangu. Amenitoboa na bisibisi mwanangu.
Hey.
Umoto mwanangu, umoto amenitoboa mwanangu da. Sasa sikia jambazi langu.
Pole sana Sko.
Sikia jambazi langu.
Ndio.
Fanya nini au sio bwana? Fanya ile nginga mwanangu napeleka hospitali.
Hospitali? Hela iko wapi?
Sasa babu tunafanyaje?
Eh? Mimi kwa kweli sijui la kufanya.
Mwanangu bla, da mimi naumia mwanangu.
Sko, basi ngoja nipigie simu angalau tupate usafiri.
Baridi bwana. Sema nini mwanangu bla? Sema nini mwanangu bla? Sema nini mwanangu?
Nipo katikati ya jangwa, sioni mbele, sioni nyuma, ni nani ataniokoa mimi? Nimepotea, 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 nimepotea. Nani wa kuniokoa? Nani? Nani wa kuniokoa? Nani?
Nasema jipu,